Neno laitwa utiifu.
The word obedience.
Umeandikwa kazi kweli kwa kampuni, kampuni itakuhamisha ikwambie enda Gotani huko,
You have been employed in a company, and the company will be able to transfer you to Gotani.
ni sehemu isiyo nzuri,
It's not a good place.
una elimu kubwa kweli,
You are highly educated,
lakini utaona umepelekwa mahali panyonge, na kumbe ni wakubwa wanakuangalia
but you'll be taken to a weak area. But the leaders are looking at you.
utiifu wako
How is your obedience?
ili wakupandishe madaraka kesho.
So that they can give you a rank.
Wakuona umeenda pale palipo duni kweli, hakuna mazingira ya elimu yako pale,
They see you going to the weak area. The area is not conducive,
lakini wakuona umetulia, umevumilia.
but they see you calm and obedient.
Amen.
Amen.
Na unafanya ile kazi kwa utiifu.
And you are doing the work obediently.
Si mahali pa kukufaa kulingana na cheo chako, kulingana na elimu yako,
It's not a good place with regards to how your education level are, but they see you.
lakini wakuone vile ulivyofanya kazi kwa ofisi ile, kwa kampuni ile, kwa branch ile inayofaa mtu kama wewe, lakini leo umepelekwa mahali panyonge, lakini wakusikie huna manunguniko hapo.
The way you are doing your work in the other office, in the other branch and the other office, that is suitable for you. But today you'll be taken to a weak area, but they see you calm.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho watakwambia tunakupeleka branch ya Canada.
Today they will take you to Canada.
Amen.
Amen.
Ndio wengi wanakosa madaraka kwa njia hii.
That's why so many people are not getting the positions.
Wanasema hapa mmenileta, mazingira ya hapa siyawezi.
They say, this place that you brought me, I can't be able to take with these conditions.
Hakuna kazi za kufaa mimi hapa.
There is no work that's suitable for me.
Napoteza wakati mahali hapa.
I'm wasting my time here.
Wapoteza wakati hapo mahali.
You're wasting your time here.
Sisi tumejua tunakupeleka hapo, ni kampuni yaanza kweli, ofisi haijakuwa na kuna vyombo vya kufaa mtu kama wewe,
We knew we are taking you there. It's a company that is beginning. It's still a new office.
lakini amba hata hii kampuni ambayo imefana hii
But the office that has already prospered just began like this one.
ilianza kama hiyo. Haleluya.
Hallelujah.
Wanakuangalia wakuone kama unaweza kulea mahali panyonge paka pakue na mema,
They look at you to see if you can be able to take care of a new area
ili wakupe madaraka ukalee kampuni kubwa nchi ya kigeni
so that they can be able to give you a rank, to be able to look at another place in a new country where there is no one you can be able to question.
ambako hakuna mtu wa kumuuliza swali, wewe ndiwe kila kitu.
You are everything.
Lakini kwa sababu ulijifunza mazingira maduni
Just because you learned through the weak area and you persevered,
na ukavumilia hali ngumu za hapo, basi wanaona huyo hata kule ataweza tu,
they know that you will be able to make it on the other side
kwa sababu umetimiza utiifu.
because you have given obedience.
Haleluya!
Hallelujah.
Neno utiifu.
The word obedience.